Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari ule wa 13 hadi 15. Hii inahusu juu ya lile pigo la sita ambalo lilianguka kwenye kiti cha joka, na naomba usikilize vizuri kwa makini hapa, na inahusu Harmagedon. Harmagedon na yuko pale. Na nimeanzia hapo kwa sababu tangu kipindi hiki mambo yanaenda kwa haraka sana, tangu COVID-19 ingie na sasa inachanganyia na habari za Ukraine pamoja na Russia, ule mzozo wanaoita ni mzozo, hawataki kuita vita. Wanawasikiza vizuri, wanajiepusha kusema sio vita, wanasema ni mzozo, wanasema ni crisis, ni zahama. It's not a war but a crisis. Kwa hiyo wanawasikiliza kwenye taarifa wanasema mzozo, mzozo, mzozo. Nasema wanashindwaje kusema hiki nini nini? Wao wanajua kwa nini. Sasa wanaposikiliza hayo yote, na macho ya wanaosoma Biblia yanafunguka, masikio yanafunguka kusikia, na ndio maana baada ya uviko kuingia 19 na hii ikiingia, ukienda kwenye YouTube channel nyingi nyingi unaona kila anayejitahidi kwa anataka agundishe uviko 19 na unabii wa Daniel na Ufunuo, agundishe mzozo wa Ukraine na Russia auingize kwenye unabii wa Daniel na Ufunuo. Lakini kumbe ni jaribu baya sana. Na ngoja sikilize ndugu zangu wapendwa, Harmagedon sio issue hiyo ya mzozo wa Ukraine, wala haitakuwa uviko 19. Haleluya. Unaniambia unasema nini? Soma hapo uone.
Ufunuo sura ya 16.
16 mstari wa 13 hadi 16, hilo fungu ambalo tulimalizia wakati anisoma hapa.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka,
Fanana na vyura. Na hapa ni vizuri ujue roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Na mara nyingi watu wakisikia vyura wanasema ha, kwani mnyama mchafu kuliko wote ni vyura?
na katika
Chura hawezi kuwa mchafu kuliko wanyama wote. Wangeniambia wanyama wengine hivi na vile, lakini chura, hivi chura ni mchafu kiasi gani? Lakini usisahau, kwa sababu mwandishi amejenga uelewa wake katika Agano la Kale, na anakurudisha tu pale Misri, akupeleke katika lile pigo la pili baada ya damu katika maji yote ya Misri, akakupeleka kwa vyura. Na kila pigo la kwanza na la pili waganga waliigiza, lakini ili pigo la tatu baada ya vyura, Biblia inasema ilikuwa ndio mwisho wa waganga wa Misri kuigiza. Na hapo anachokuletea kwenye picha ni hivi: pambano la mwisho ni madanganyo yanayoenda kuigiza kama vile ni kuna uhalisia, wakati ni uongo tu, ni uongo. Na hivyo mwandishi anasema Ibilisi sasa anakwenda kufanya maagizo katika kipindi cha wakati wa mwisho. Na kipindi hiki Mungu ana neno. Hebu soma, endelea kusoma.
na kinywa cha yule mnyama,
Joka, mnyama na nabii wani?
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
Roho za mashetani. Kuwafanya wafalme wa ulimwengu wote.
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Siku ile kuu ya Mungu. Yaani hapa ni maandalizi ya kutupeleka katika vita ya siku ile kuu. Na ni vizuri ujue kwamba imeitwa vita kuu ya siku ile. Hebu soma, sikia.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
Zinafanya ishara, zinawaendea watawala wa ulimwengu wote.
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi.
Ndio. Naja kama mwivi, heri akeshaye.
Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Sasa sikiliza kidogo hapa, naomba msikilize ndugu zangu. Harmagedon sio vita yenye shauku ya kisiasa, ya kiuchumi ama ya kimwili. Hapana. Harmagedon inalenga, na unajua hii ndio siku kuu ya Mungu inayolengwa hapo. Ameeleza naja nini? Naja nini?
Upesi.
Ameeleza hapo. Yani anachokueleza Harmagedon inakwenda kugonga hodi na kukusanya katika vita ya siku ile, siku ile kuu. Harmagedon inahusu kuja kwa Yesu mara ya pili.
Na sasa sikiliza anachokisema hapa. Kumbuka anapomaliza kueleza tu Harmagedon, ukiendelea hapo anakuelezea mstari wa 17. Hebu soma mstari wa 17.
Na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga.
Ngoja 16, rudia 16.
16. Wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Harmagedon. Wakawakusanya hata mahala panapoitwa kwa Kiebrania Harmagedon.
Harmagedon.
Kwa hiyo Harmagedon inahusiana nini? Moja, inapokuja manake Kristo anakuja. Moja hiyo. Mbili, Harmagedon amesema kesheni. Kwa nini? Ili msije mkawa. Msomaji, rudia mstari wa 15.
Tazama naja kama mwivi.
Naja kama mwivi.
Heri akeshaye.
Heri anayekesha
na kuyatunza mavazi yake.
Atunze mavazi yake.
Asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Asiende uchi watu wakaiona aibu yake. Ndio maana ninakueleza hivi ya kwamba vita ya Harmagedon sio ya kisiasa, sio ya kiuchumi, sio ya kimwili. Kwa sababu hili pigo la sita linalotaja Harmagedon linazungumzia mavazi, linazungumzia kutokuwa uchi, linazungumzia kuja kwa Yesu, linazungumzia kukesha. Halizungumzia makombora ya nyuklia, halisemi hivyo. Na naomba sikilizeni, na anazungumza hiki kwa mamlaka ya neno la Bwana. Mtu yeyote anayedhani Harmagedon ni ya kisiasa, ni ya kiuchumi ama ni ya kimwili, anapotosha ulimwengu leo. Harmagedon inahusu kutunza mavazi, inahusu kutokuwa uchi, inahusu yuaja, kesha. Kwa sababu vita ya Harmagedon katika Wakorinto ya pili sura ya 10. Hebu fungua Wakorinto ya pili sura ya 10. Wakorinto ya pili sura ya 10. Alafu usome mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Harmagedon. Kwa sababu sina muda mwingi ningejadili Harmagedon ya chimbuko lake kwa sababu ya Kiebrania ni nini hilo. Lakini kwa sababu ya muda wangu hebu soma tu hapo Wakorinto ya pili sura ya 10 na ule mstari wa 3 hadi mstari wa 5.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
ingawa tuko katika mwili huu,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Sisi vita yetu sio kwa jinsi ya nini?
Ya mwili.
Yaani Biblia haiwezi ikaandika siku ile kuu ya Mungu vita ya Harmagedon alafu eti ni ya kimwili. Haiwezi kuwa the first world war wala second world war. Kuna mshiriki mmoja ananiambia hivi, mchungaji, wakati wa mzozo wa Ukraine, ananipigia simu ananiambia, mchungaji, hivi unavyoona ndio inakuja vita kuu ya tatu ya dunia? Nikamwambia tu kiurahisi, kwa mujibu wa Mathayo, kwa mujibu wa Luka, Yesu amesema kutakuwa na vita na matetesi ya nini? Hii ya kuita vita ya kwanza na vita ya pili, hiyo ni kauli za wanadamu, viongozi wa dunia hii wanaoita vita ya kwanza kwa sababu ya eneo kubwa la kijiografia wakati wa mmoja uliotokea. Lakini haimaanishi Biblia inataja vita ya kwanza, vita ya pili, vita ya tatu. Yaani usibabaishwe na nyakati, yani vita ya kwanza, vita ya pili, vita ya tatu. Biblia inasema tu kutakuwa na vita na matetesi ya nini?
Ya vita.
Haijawahi sema vita ya kwanza, ya pili ama ya tatu. Kwa hiyo mambo ya kusema hivi kutakuwa na vita kuu ya pili, ya tatu ya dunia, hiyo unatafuta wewe. Usichepushwe kufahamu wako wa neno uende kwenye sayansi ya dunia hii ama uende kwenye siasa ya dunia hii. Harmagedon has no any interest politically, economically, even physically. That is spiritual and theological war. Na hiki ndicho ambacho tunahitaji kujua. Ondoa akili yako Mashariki ya Kati, ondoa akili yako Russia na Ukraine, ondoa akili yako kule kokote, rudi. Hii ni vita ya who God is. Yani sio swala la kusema ni bunduki gani, ni kuna kununua na kuuza. It's not about economic. Ndio maana COVID 19 kwa sababu ilihusu na watu wakaona kwenye Ufunuo 13 hawatanunua, hawatauza, wakailinganisha na yale makatazo ya ugonjwa wa uviko 19. Watu wakasema ehe, hii ndio ufunuo. Utakula pumba. Utakula pumba.
Harmagedon haiwezi kuwa hii ya uviko. Yale ni masharti, maana wewe unayaona leo. Wenzetu wamekutana huko miaka ya nyuma ya habari za black spot, nini ile iliyopiga Ufaransa na kuna matukio ya virusi kadha kadha huko miaka ya nyuma, ambao nao walivaa barakoa, ambao nao walifanya social distancing, ambao nao walifanya hiki na kile. Sasa ingelikuwa kwamba ndio Harmagedon inakuja, miaka imeendelea na karne. Yaani unajua usipokula neno la Bwana utakuwa na utapiamlo mkubwa. Akili ya Mwadventista na akili ya Mkristo siku zote sikiliza Biblia. Na Biblia inaeleza hii yote ikisema inahusiana na mavazi, ina kutokuwa uchi na kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hiyo ndio inaitwa vita inayohusishwa na hiki. Kwa hiyo it's about what? Ndio swali langu la msingi. It's about what? Hii vita hasa ni nini hasa? God's editorial policy. Na hii ndio tunahitaji kuona mchana huu wa leo kwamba Harmagedon, Mungu anapokusanya watu wake, wakati Ibilisi yeye anakusanya awapeleke kwenye kinyang'anyiro kipi, kinahusu kitu gani hapa? Amesema inahusu mavazi. Harmagedon inahusu to keep your garment clean. Hii ni vita, mavazi yachafuke ama yawe masafi, ndio Harmagedon. Na anafanyaje yachafuke? Atadanganya. Kwa hiyo anaturudisha mpaka kwenye bustani ya Eden alivyochafua yale mavazi. Hizi ndizo roho tatu zifanyazo ishara ili kuwaendea na kuwadanganya. Hiyo ndio kinachotajwa hapa. Kwa hiyo anachukua akili yangu na yako, Yohana aturudishe mwanzo, na anakwenda hivyo akidanganya ulimwengu. Kwa hiyo Harmagedon haihusu chochote, inahusu kutunza mavazi. Ndio maana anamalizia heri akeshaye na kutunza mavazi asiende uchi. Hebu rudi kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na mstari wa 18. Rudi hapo uone wakati Yesu anazungumzia kipindi cha kanisa la Laodikia katika yale makanisa saba, lenyewe ni la saba. Sasa hebu angalia ili ona anavyo linki, anavyounganisha, kwa sababu ile makanisa saba yanaweka msingi, kisha anaingia mihuri saba, kisha anaingia baragumu saba, kisha anaingia vitasa saba. Yaani unajua kitabu cha Ufunuo kinavyoenda kinazunguka hapo hapo kwenye hii patakatifu. Na ndio maana baada ya kuona mgogoro huo, Mungu alinijalia kabla hata hujafika nikaandika kitabu. Na batizo kimeshatoka sehemu ya kwanza, nashughulikia sehemu ya pili, unabii wa kitabu hiki. Maana nimegundua kwa ukienda kwenye media, kwenye wapi huko, kwenye magrupu, yani mtu anachomoa tu anasema hiki na kile. Nakumbuka wakati ule, wakati watu wamekufa kwa maelfu, watu wakaanza kuenda kwenye Yeremia, wakaanza kusema unaona hata hapa kuwepo na bonde la kuzikia imetimia. Ninakuta na siku moja pap pametimia. Wakati huo nakumbuka wakati narusha rusha nilikuwa bado Arusha. Eti hapata kuwa na maziko katika bonde la Hadrian. Kwa hiyo wakaona pametimia kule Ulaya mpaka maana pa kuzika pame nani. Biblia ni ya kweli. Hey. Ya kweli. Kwa maziko Italy. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 na mstari wa 18, ona kile ambacho Yesu alizungumza pale. Anasemaje?
17, 18, Ufunuo sura ya 3. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Wasemaje? Aha. Ndio. Sina haja ya kitu.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Ni mnyonge, mashaka, masikini, kipofu na uko uchi.
Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu
Ninakupatia ushauri. Nunua kwangu dhahabu
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
ili uwe tajiri. Nunua kwangu mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane,
ili usione aibu, usiwe uchi, upate kuona.
na dawa ya macho yako ya kujipaka macho yako upate kuona.
Sikiliza kidogo, angalia anavyounganisha, kwa sababu Harmagedon hii inazungumzia kinyang'anyiro cha kanisa wakati wa mwisho katika vita ya udanganyifu inayohusiana na ukweli na kutunza mavazi.
Na sasa wakati anazungumza kwenye Ufunuo sura ya 16, leo anakurejeshea kupanulie lile wazo la kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3, kanisa la saba la kipindi cha mwisho Laodikia. Anasema unajua, unadhani umevaa, uko uchi, uko uchi kabisa. Ninakupatia ushauri, njoo ununue mavazi. Swali linabaki, tunanunua kwa shilingi ngapi? Kwa sababu Biblia inasema tumeokolewa si kwa fedha wala dhahabu. Hapana, amesema kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Sasa anaposema njoo ununue, come and buy from me the white garment, white robe, hii vazi jeupe, njoo ununue. Maana hapo wewe uko uchi kabisa, halafu una aibu, unajifanya umevaa. Nini kinachosemwa hapo? Anachoeleza wakati wa makanisa saba, anakupeleka wakati wa vitasa saba. Hicho hicho anakueleza swala la kuwa uchi ama kuvaa vazi, ndiyo kinyang'anyiro cha Harmagedon.